Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika jiji tukufu kabisa, jiji la Makka, tukiwa tumemaliza na tumeleta hatima ya ibada yetu nzima ya Makka, Mwenyezi Mungu atakabalie, nikiwa na mgeni wangu ami yangu mzuri pale yetu Mansur Al-Barawani. Assalamu alaikum ami, hali yako mzima?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib, inshallah Allah kutakabalia haja yako iwe sababu ya kusamehe madhambi yako na kuingiza peponi.
Tayib, nashkuru Allah. Alhamdulillah. Amin ya rabbil alamin. Sote ya Rab. Amin ya rabbil alamin kwa sote.
Mimi na wewe na mpendwa mtazamaji.
Amin ya Rab.
Bila shaka kama mimi ninavyotoka, nimezaliwa Tanzania, wewe umezaliwa Kongo.
Amin.
Labda tungepata kujua utoto wenu pale Kongo ulikuwa namna gani, na je, mlipata taaluma za dini yenu ya Kiislamu na vipi maisha yenu yalikuwa kwa ujumla utotoni?
Shukran sana al-akh Rashid. Nitakwambia ukweli, mimi nimezaliwa Kongo, wakati ile ilikuwa Republic Democratic of Congo. Basi ikaja mapinduzi na huku ikawa imebadilishwa jina Kongo ikawa Republique du Zaire, Jumhuria wakati wa Mobutu.
Unazungumza wakati Mobutu. Ndio.
Wakati wa Mobutu ndio wakati mimi nimezaliwa.
Subhanallah.
Okay? Tumekwenda tunakuwa mpaka vile namaliza university Zaire.
Ndio.
Nitakurudisha nyuma kidogo kuhusu vipi tulikuwa tunakwenda kwa masomo na tunafundishwa dini ya Kikristo.
Oh.
Kwanza pia nitarudi nyuma ziada, marhum Abui Allah yarahmu, wakati aliona kuwa kwamba hapa hakuna msimamo mzuri wa dini ya Kiislamu, akadecide kutuma familia, ndugu zangu wa kwanza na watoto wa brother wakubwa zangu, akawakusanya wote akawasafirisha kwenda Masar, wakati sana kwa juu ya kusoma na kwa juu ya kujua dini ya Kiislamu.
Ndio. Allah rahma. Wakubwa zako. Kwa nini? Allah akbar.
Manake angeliwacha pale na hakukuwa mazingatio mazuri kuhusu masomo na watoto kuendelea kwa kusimamisha dini, kujua kusali, kusoma Qur'an. Ilikuwa magumu sana hiyo wakati.
Subhanallah.
Akadecide kuwachukua wote kuwatuma Masar. Akawachukua kutokea Kongo kupitia Bujumbura, Burundi ila Masar, wakati wa Abdul Nasser, Jamal Abdul Nasser.
Ndio. Allahu akbar. Aha, Jamal Abdel Nasser. Naam.
Alhamdulillah, wamesoma, wamefanikiwa. Sisi tuliobaki tukasoma katika masomo za Catholics na aiwa missionary, ambayo tulikuwa tunahimilizwa kufata na kuingia na kusoma na kuhifadhi Biblia.
Missionary. Allahu akbar. Allahu akbar.
Exam inakuja, wanakuuliza mambo ya Biblia, hawajui wewe ni Muislamu, hawajui wewe ni hivi, wala hawakuulizi.
Lakini walikuwa wanajua kama wewe ni mtoto wa Kiarabu ambaye ni Muislamu, lakini unalazimishwa.
Wanajua aiwa jina tu peke yake wanajua ni Muislamu, lakini aiwa wanakuhimiliza kusoma na kuhifadhi part of Biblia.
Allahu akbar. Mansur. Biblia. Subhanallah.
Basi kisa kidogo nitakutahadithia Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Ilikuwa mara kwa mara ikifika time during the week inabidi twende katika church, kanisani, na huko kanisani utakuta padri anatoa hubira yake, anatoa wanaita
Kanisani. Kama hutuba tuseme ya Kikristo na
hotuba, ndio hiyo nilikuwa natafuta ya Kikristo. Inafika wakati anasimamisha, sote tunasimama, tunaanza kusema au wanatuhimiliza kusema
kuimba.
kabla ya kuimba. Kwa Kifaransa nitakuhitajia au nom du Père et d'Esprit et au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit et du Saint, kwa jina la Mungu na Roho la Mtakatifu.
Kwa jina la Mungu na Roho Mtakatifu.
Inabidi tufanye, hatuna hila, hatuna hila.
La ilaha illa Allah. La ilaha illallah.
Manake wengi wao walikuwa, mimi nilisoma kwa school ya kipadri, wapadri wale walikuwa na walimu walikuwa Belgium, okay, pale Kinshasa, wazungu.
Wazungu maana.
Basi ikafika wakati tunaingia kanisani, wana stop hotuba, inabidi msimame, wanaleta sahani ndogo, bakuli ambayo ina mikate ile ndani, wanasema ni mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu.
Sote inabidi tuchukue, sote inabidi tule, hakuna hila.
Subhanallah.
Basi siku moja katika masiku Mimi nikajisema mimi ni Muislamu, siwezi kula nani, najua kisa cha Isa bin Maryam, siwezi kula hii wala siwezi kuchukua mkate.
Ndiyo. Naam.
Ule padri kaniona, ka observe kama huyu ni Muislamu anajulikana na hataki. Nikatoka kwenye line.
Naam.
Baada ya kanisa akaniita, kwa nini? Nikamwambia mimi ni Muislamu. Asema tunajua ni Muislamu, lakini katika masomo na hii kuingia kanisani ni one of the point unaweza kupata katika dini ya Kikristo. Unafundishwa dini ya Kikristo, lazima ufate maneno yetu tunavyotaka, syllabus.
Katika moja kati ya syllabus.
Basi next time ikanibidi niingie, Sheikh. Nikaingia kwenye line, sawa, natoa mkate, nikauchukua ule mkate, akawa ananiangalia ule padri, mimi nitafanya nini na ule mkate?
Anakumaki wewe.
Basi mimi nikauchukua ule mkate nikafanya hivi, sikuinani, nikaiangusha kwenye kidole, kwenye mkono wa pili, na huu unafanya aiwa, akaona vile nilivyofanya na vile yote action aliona.
Watafuna.
Nikapita, ikamalizika, akanita, akanambia usirudi tena kufanya hivyo.
Allahu akbar.
Ukirudi kufanya hiyo katika hii school, ananiambia Ukifransa, tu seras renvoyé, manake tutakutoa nje ya school, tutakufukuza.
Tutakufukuza. Allahu akbar.
Nikasema hiyo magumu tena hiyo.
Manake lazima usome masomo mengine yana faida zaidi.
Masomo mengine aiwa, na faida zaidi, lakini masomo niliyosoma ile ilikuwa one of the best, na sikuweza ilikuwa karibu ya mwisho wa mwaka, nikaenda kwa mkubwa director wa masomo, nikamfahamisha, wakanifahamu, wakaniambia basi utakuwa una fursa ya usije hata church, maanake tunakwenda mwisho wa mwaka, lakini note zako za dini ya Kikristo tutaipunguza 50%.
Na Allahu akbar.
Nikasema tuwakala Allah, hamna shida, max itakuwa 50% less.
Mak. Allahu akbar.
Nikamwambia hamna shida, lakini alhamdulillah kwa nguvu yake Allah nilipasi nilipasi kabisa.
Allahu akbar. Sisi kama sisi Waislamu, yani tumemtaja Isa alayhi salam ambaye ni Yesu vizuri kabisa katika Qur'ani, Ami Mansur, yani kiundani zaidi kwa historia yake kikamilifu katika Qur'ani yetu, na ni kisa maarufu kabisa, bal tuna chapter, wanasemaje sura kwa lugha yao, labda sura kamili ambayo ina kurasa kama 2.5, zimemtaja sura kamili inaitwa Surat Maryam, manake Mary mama yake Yesu ambaye ametajwa ndani yake vipi alimzaa mwanaye.
Naam, Surat Maryam.
Sisi tunaomba wasiokuwa Waislamu wamsome Isa, wamsome Mary Maryam alayhim assalam kupitia kitabu chetu, mtapata ukweli na kisa kamilifu ambacho kinamzungumza vizuri zaidi Yesu kwamba ni mwanadamu ameumbwa na Allah, lakini bila baba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye mama Isa ibn Maryam, tunamuita Isa mwana wa Mariamu. Huu ndio ukweli ambao tunakuombeni, ambao sio Waislamu, msome, mfuatilie, na naamini kwamba mtapata ukweli ambao wengi wenu hamujui. Alikuwa ni ami yetu Mansur Al-Barwani. Jazakallah khair, umefikisha.
Shukran, shukran, shukran sana.
Mwenyezi Mungu atakujalia khair.
Yalla, barakallahu fik ya Sheikhna.
Mwenyezi Mungu mwenye mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekuokoa, haukuendelea huko, bal ukawa Muislamu umejibidii katika dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana.
Amin, jazakallah khair. Ahsant.
Shukran, shukran.
Mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Hadi peponi.